Siku ya leo mimi pamoja na wenzangu Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara pamoja na Katibu wa Halmashauri Kuu Siasa na Mambo ya Nje pamoja mimi mwenyewe tulifika hapa kujitambulisha rasmi kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kimsingi tulikuja kumweleza kwa awali fikra zetu, mipango na namna ambavyo tumejipanga kusimamia pamoja na wenzetu viongozi kwenye Chama cha Mapinduzi ajenda ya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi ambayo msingi wake ni kukirejesha Chama cha Mapinduzi kwa watu. Na Mheshimiwa Rais ametuhakikishia kwa zaidi ya 100% ya kwamba msimamo wa kufanya mageuzi kwenye Chama cha Mapinduzi, kukirudisha kwenye misingi, kukirudisha katika misingi ya ambayo kwayo Chama cha Mapinduzi kilianzishwa, chama cha wanyonge, chama ambacho kinajinasibu na shida za watu. Ametuhakikishia, ametuambia tukafanye kazi kwa bidii. Watanzania wana matumaini makubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi tutaendelea na kazi na tumemhakikishia hilo Mheshimiwa Rais, kuanzia Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Katibu wa Halmashauri Kuu wa Siasa na Mambo ya Nje na mimi mwenyewe. Hatutakuwa na Krismasi wala mwaka mpya. Tunakimbia kwa kasi ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha ya kwamba ndani ya mwezi mmoja kutoka sasa hivi tunataka kuona matokeo ambayo kwa hakika wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na umma wa Tanzania watadhihirisha ya kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais kuileta Tanzania mpya inaakisiwa pia na kuileta Tanzania mpya, na Chama cha Mapinduzi kipya, nasema CCM mpya.